Katika uwepo wa Bwana. Tunaendelea na kichwa chetu kinachosema tambua matendo makuu ya Mungu kwa wenye haki wake. Tambua matendo makuu ya Mungu kwa mwenye haki wake. Kila mwenye haki Mungu huwa anamshika, anamuongoza, anamtendea mambo makuu makubwa ambayo kibinadamu unaweza usiyaone wala usiyajue, lakini Mungu anampa mtu mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 6 mstari ule wa 9, neno la Mungu linasema, Mwanzo 6:9, hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu. Kumbe Mungu anamtazama mtu ambaye anatenda haki, anakuwa pamoja na yeye. Anasema alikuwa mtu mwenye haki, mcha Mungu. Alafu Mungu akafanya nini? Mungu akaenda pamoja na yeye. Vita ulivyo navyo sio vya kwako, ni vya Mungu. Na Mungu anatembea pamoja na wewe katika vita hivyo. Anatembea pamoja na wewe katika tatizo hilo. Anatembea pamoja na wewe mahali popote unakotembea. Akulinde, akutunze, akufunike katika uvuli wake. Anachotafuta ni nini? Mwenye haki wake. Haleluya.
Amen.
Mwenye haki wake hata mwacha aibike, hata mwacha apungukiwe na kitu, hata mwacha ashindwe na adui, hata mwacha ategwe na mitego ya adui. Nuhu alikuwa mwenye haki, na Mungu anasema, Mungu alifanya nini? Alikwenda pamoja na Nuhu. Mungu ataenda pamoja na wewe. Uso wake utaenda pamoja na uso wako. Hatua zako zitatembea pamoja na hatua za Mungu. Adui akikutafuta hawezi kukupata, maana badala ya kukuona wewe atamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanzo 7 mstari ule wa kwanza. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 7 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Kwa Mungu alitazama katika vizazi vyote vilivyokuwepo kwa wakati huo, akamwona Nuhu ni mwenye haki. Alivyomuona ni mwenye haki, akaamua kumtenga asipatwe na mabaya. Akamwambia, ingia wewe kwenye safina, wewe na jamaa zako, ingia kwenye safina. Akamwepusha na mauti, akamwepusha na gharika, akamlinda katika safina. Kwa nini? Kwa kuwa alikuwa mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa anamuita, anamwambia Nuhu, ingia wewe na jamaa yako yote katika safina. Anatengeneza mazingira ya kumwokoa. Ukiwa mwenye haki wa Mungu, Mungu atakuokoa mahali popote utakapopita. Na ndio maana tunaambiwa tusiwe na hofu, maana Mungu anatushika mkono, anatuvusha mahali ambapo tusingevuka. Anasema, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Haleluya.
Amen.
Mungu anamtazama mmoja mwenye haki mbele zake ili aweze kuwaponya kwa ajili yake. Ameponya jamaa wake, ndugu wa Nuhu, kwa ajili ya mtu mmoja mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunatamani Mungu alinde watoto wetu, alinde familia zetu, alinde ndugu zetu. Mungu wetu sio mchoyo. Mungu wetu ni juzi, jana, hata na leo. Yuko tayari kulinda. Anachotaka, anataka mtu mwenye haki. Ishi maisha ya haki, ishi maisha ya mapenzi ya Mungu, ishi maisha ya kumpendeza Mungu. Hakika Mungu hatakuacha. Haleluya.
Amen.
Mwanzo 18 mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo mlango ule wa 18 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, yu wapi Sara mkeo? Akasema, yumo hewani. Naendelea na mistari michache. Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake.
Tena kwamba atapata mtoto, lakini Mungu alikuwa anaangalia mwenye haki wake, akimtazama Sara, akimtazama Ibrahimu, anaona haki, na ndio maana akamjia, akatuma malaika wake, akaenda akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, muda kama huu mkeo atapata mtoto. Unapoishi maisha ya haki, Mungu anakuwa karibu na wewe. Haleluya. Unapoishi maisha ya haki, Mungu anakutendea mambo makubwa usiokuwa umeyawazia. Kumbuka, matendo makubwa ya Mungu yanatokana na Mungu mwenyewe. Akili za kibinadamu ni tofauti na kile Mungu anachotuwazia. Anasema mimi ninawaza kabla hata haujaomba, ukiomba amekwisha kutenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mawazo yangu sio mawazo yenu, ndivyo Mungu anavyotuambia. Mawazo yake sio mawazo yetu. Anachotazama ni haki yake. Akiona haki yake kwa mtu yoyote, anatenda yale ambayo sisi hatujayaomba na yale ambayo tumeyaomba na zaidi ya vile ambavyo tunamuomba. Kama Ibrahimu alivyojiwa akaambiwa, mwaka kama huu, mwezi kama huu, mkeo atapata mtoto. Hakutarajia, hakuamini. Hata mke wake alisikia. Ukiendelea kusoma alicheka. Kwa nini? Ule ubinadamu. Lakini kwa Mungu anatenda zaidi ya vile tunavyowaza sisi. Anatenda matendo makuu, anatenda mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu anatamani watu wake watembee katika yale aliyokusudia kutupa. Amesema nitawapa nchi yenye maziwa na asali, nchi iliyojaa baraka, vizazi vilivyojaa baraka. Lakini sisi tunavikosa kwa sababu tunakaa nje ya uwepo wa Mungu, tunatembea bila haki. Dunia imejaa chuki, dunia imejaa kulipa kisasi, dunia imejaa mambo ya ajabu. Hebu geuka, tenda yaliyo haki, utaona utukufu wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utamwona Mungu waziwazi. Mara nyingi tunafikiri Mungu ametuacha. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wake hata siku moja. Hajawahi kumwacha mikononi mwa adui. Hajawahi kumwacha adhalilike. Hajawahi kumwacha aibike. Huwa anamshika na kumkumbatia. Huwa anatamani kumvusha hatua nyingine kiimani. Anatamani kumvusha hatua nyingine kimaisha. Anatamani kumvusha hatua nyingine hata katika kuinuliwa kwake katika hali nyingine ya maisha ya kimapato. Ila sisi kwa kuwa tunaishi kinyume na haki ya Mungu, ndiko ambako adui anatafuta mlango wa kupiga watu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Zimebaki dakika 10. Tusimame tukaombe. Tumwabudu Mungu, tukaombe.
Semana, semana moyo wangu. Semana, semana moyo wangu. Imba sema.
Semana, semana moyo wangu. Semana, semana moyo wangu.
Semana, semana
Kweli Bwana, sema na mioyo yetu.
mioyo yetu. Semana,
Sema
semana mioyo yetu. Sote sema.
tutaenda kwa ajili ya madhabahu, tukaione nguvu ya madhabahu katika huu mwaka.
Moyo wangu.
Ukisogea hapa, ukiomba, ukutane na Mungu katika hii madhabahu. Omba nguvu ya madhabahu itembee na wewe, ya madhabahu wa Mungu aliye hai.
Imba sema.
Semana, semana Tuko mbele zako Bwana tena, tunajiachilia na kujidhabihu mikononi mwako Bwana.